Yaani tangu nimeingia kwenye ndoa hii kaka, nitegemea nitapata furaha kakaangu, lakini sijawahi kupata furaha hata siku moja. Mume wangu amekuwa ni mtu wa kunipiga kila siku, ni mtu anayerudi nyumbani usiku. Bora arudi nyumbani sasa akiwa mzima, anarudi akiwa amelewa. Hata nikijaribu kuongea naye naambulia kipigo, ananipiga mimi kama punda. Inaniuma sana kakaangu.
Ah, pole sana mdogo wangu, najua unapitia changamoto sana katika ndoa yako, lakini tunapenda umsamehe tu bure. Ndoa ndo zilivyo, kuwa mvumilivu kwenye ndoa mdogo wangu.
Ni kweli kakaangu,
Pole sana mdogo wangu.
ni kweli kaka, lakini mi nachoka, nachoka kakaangu.
Mdogo wangu, pole. Hata mimi pia nakuonea huruma sana jinsi unavyopitia magumu katika ndoa yako. Sifurahi kuona wewe unalia kiasi hiki, na wala sipendi wewe mdogo wangu unyanyasike.
Mama, kata dakika 2 tuongee.
Mdogo wangu, sio vizuri hicho unachokifanya. Sio sawa kukaa barabarani huku ukiwa unalia. Au unataka kila mtu ajue kama si nyumbani tunanyanyasika? Hmm?
Sasa kwa nini mimi mazembe yangu? Ungeniacha ningepigwa mimi mwenyewe. Unadhani mama huko alipokuwa wanafurahi? Si ungeniacha ningelala kabla ya mama yangu. Mmoja angenipiga, angeniua, mradi mimi ningelala tu kwa mama yangu. Mbona mimi maisha yenyewe tayari nishachoka. Hatuna baba, hatuna mama, ni sasa hivi tunavyonyanyasika.
Mdogo wangu nyamaza, naomba tu urudi nyumbani.
Mimi siendi kokote dada.
Nenda nyumbani, ngoja mimi kwanza nikafue ili dude.
Mimi siendi bado nilipokwenda wewe.
Basi twende.
Hata mimi mwenyewe pia sipendi nikuone uwe na huzuni kiasi hicho, kwa sababu napenda muishi vizuri kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo kwambie tu pole sana mdogo wangu. Mdogo wangu, nini?
Kaka inama!
Shemeji. Shemeji. Shemeji! Umefanya nini? Umefanya nini shemeji? Achukua. Dada. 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 Dada yangu.
Shamila mwanangu.
Ame mama.
Hivi mimi nilikufundisha nini lakini? Hmm? Mtoto wa kike unakaje kichwa wazi, hujajistiri ila hali upo kwenye chakula.
Basi
Unaona mimi mama yako nipo kichwa wazi? Kwa hiyo sio vizuri, siku nyingine usifanye hivyo, sawa?
sawa, samehe mama.
Au usijali mimi na wewe. Alafu niambie yule mjinga mliishia wapi?
Shoga yangu. Yule mjinga yule nimemkimbiza. Tukapita sehemu moja hivi, kuna miembe kibao, kuna miembe. Akasimama. Akaniuliza, "Wewe unataka nini?" Nikamwambia mama akaniambia nirudi na wewe. Akaniambia urudi na nani? Namwangalia mkononi kashika jiwe. Mara kanigeukia, kanipiga jiwe. Mama kanipiga jicho, tena limenikosa kidogo tu jichoni. Mpaka sasa imekuwa mganzila.
Kwa kupiga jiwe?
Ndio tena limenikosa kwa bahati nzuri.
Shamila mwanangu, hivi kale katoto wewe katakushinda. Eh? Wakati mnakimbizana ulikuwa umevaa hilo dera lako.
Ndio mama.
Yaani jamani, yaani wewe wakati mwingine unanikera kweli kweli. Utumie akili mwanangu. Yule ana nguvu gani? Kwa sababu kwanza kumbuka toka asubuhi hatujampa chai ya kali. Hana hata nguvu. Wewe umekula mwanangu asubuhi umekula nini? Mayai nimekupikia, chapati, maziwa. Una nguvu tele katika mwili wako kaka kushinda kale katoto. Ah. Tufanye hivyo bwana, tusiaibishane. Alafu ikawaje?
Baada hapo sasa mama kasema yeye harudi hapa nyumbani.
Safi. Yaani hiyo ndo nafasi niliyokuwa naitaka. Sikasema arudi. Sasa tusubiri tuone kama atarudi kweli au atarudi. Tuendelee kujiramba mwanangu, haya ndio maisha yetu. Acha
Na mama akirudi hapa nitamkomesha yule.
Wewe niachie mimi.
Tena hasa yule dada yake na huyo mtoto.
Yaani wewe niachie mimi kila kitu. Mimi ndio naweza kupambana nao wale. Mimi si ndio mama kwenye nyumba? Mimi si ndio na sheria zangu? Basi wewe niachie shughuli. Tule mwanangu tujirambe. Wewe kula hizi nilizinoka kwa ajili yako hapa na kusindikiza sindikiza.
Sawa mama.
Unazionaje?
Tamu.
Tamu eh? Na hii juisi unaitengeneza?
We.
Kama unavyojua.
Mamangu unajua kupika wewe. Wewe acha.
Pambe. Tangawizi, iliki, uvisikisiki.
We.
Mbona usemi?
Navisikia.
Bora hata nimekuona.
Nini tena?
Na nini ya ugomvi au? Nimemwona mke wako yupo hapo nyuma. Hivi yule mke umeoa au umeolea watu?
Unasemaje?
Nasemaje hujanisikia? Nimemwona mke wako yupo hapo nyuma tena na mwanaume. Wanashikana baba, wanakumbatiana. Mabusu kama yote. Kaa hivyo hivyo, babu jinga, mali yako inaliwa.
Maana kile kipigo nilichompiga yule mwanamke jana hakusikia. Hapa nishaua, nishaua, nishaua. Mke wangu, mke wangu. Nimeoga Yangu mimi miwili. Nitaongea nini kwa wazazi wangu? Hapa hakuna kubaki. Hapa hakuna kubaki.
Hey, makubwa. Ina maana nyinyi ndio mnarudi saa hizi? Hmm? Alafu wewe ulimjibu nini dadako?
Mjibu kitu.
Sijamjibu kitu. Una uhakika? Wewe si ulimwambia urudi hapa ndani? Haya, hapo umekuja wapi? Hapa ni wapi? Angalia uso mdogo. Yaani kauso kamekuwa kaduchuduchu kama piritoni. Una hata haya. Mimi nilijua tu lazima utarudi humu ndani. Hapa ndo mtakuja. Utaenda wapi? Una pa kwenda wewe? Wewe na dadako wote hamna pa kwenda zaidi ya ndani kwangu mimi. Ijapokuwa sheria zangu mnaziona ngumu, lakini lazima nitazurura kote. Lakini hapa kwangu lazima mrudi. Waone kwanza. Unaweza ukaniambia kilichokurudisha humu ndani nini? Eh? Unadhani sijui? Njaa ndio iliyokurudisha humu ndani, angalau mdomo kalivyokukauka. Mnadhani mtakula wapi zaidi ya humu ndani? Njaa tupu hapo, angalia. Usiniangalie hivyo. Na kiburi chako, utafikiri mimi mke mwenzako. Tena mnaniweka tu hapa mimi mzani na safari zangu mna kama mnanichelewesha. Hebu nipishe.
Mama, lakini si njaa inatuuma.
Eti mama, lakini sisi njaa inatuuma. Mama, mama, mama kitu gani? Hiyo njaa ndo mdudu gani kwanza? Mimi sijui mna njaa, mmeshiba, mmekula, hiyo mimi hainihusu. Kwa hiyo mnategemea nyinyi watu wawili, watu wazima wenye meno yenu 32 ndio niwapikie humu ndani. Au mmenifanya mimi kama house girl wenu? Eh? Na waulizeni nyinyi mmenifanya mimi kama house girl wenu? Mimi siwezi nikakaa nikawapikia watu wazima kama nyinyi. Wewe hujiwezi au huyu hajiwezi? Kama anaweza kujikojolea ndani atashinda kupika. Tena wewe sijui nikuitwe kindumbwe ndumbwe au niwete majirani sasa waje kucheke unakojua mtu mzima ovyo. Hivi majirani mnajua kama humu ndani kuna mtoto mtu mzima anajikojolea, ananiharibia ndani kitanda changu, shuka langu, hadi godoro, kila kitu kinanuka kwa ajili yake. Au nikuitwe kindumbwe ndumbwe? Nikuitwe kindumbwe ndumbwe? Sasa nisikilizeni nyie nguchiro wawili. Nyie ngedere wawili mliofanana sura. Mnanisikiliza? Mimi natoka. Natoka, msiniulize narudi saa ngapi. Hiyo nimerudi asubuhi, nimerudi usiku, hainihusu. Si mna njaa nyie? Baba yenu si mjomba yenu hajanitumia mimi pesa. Hajanitumia hata shilingi 10. Kwa hiyo humu ndani vitu vilivyopo ni kwa ajili ya mimi na mtoto wangu. Tafadhalini. Ule unga na ule mchele na yale mafuta, nikirudi kila kitu nikute kipo pale pale nilipoweka. Sasa ole wenu nyinyi vizabizabi na wawili nyinyi mloko masura kama nguchiro vile. Yaani kwanza sijui yani Mungu jamani. Jamani kwa nini nilipata watoto kama nyie nikaishi nao humu ndani? Nyumba kama hii ilifaa nikae mimi na mtoto wangu tu Shamila, tu relax, tunenepe tule, hivyo. Nimepewa na mizigo. Kwa nini msiende kwa ndugu zenu? Sasa vile vitu nivikuta kama nilivyosema. Ole wenu. Baba yenu, mjomba yenu akituma pesa. Ole wenu nirudi nikute vile vitu ndani mmevitumia. Yaani ole wenu, tena ole wenu, mjichunge hizo njaa zenu hizo zisije zikawapeleka pabaya. Hebu tokeni hapa.
Kula yetu imekuwa ya shida, kuvaa kwetu kumekuwa kwa shida, elimu yetu imekuwa ya shida. Ah, Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi.